Mtu wa Mungu, ni siku nyingine tena, siku njema kabisa, siku ambayo Bwana ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tu hai, tunaendelea. Basi leo niko mbele yenu tena kuleta ujumbe wa Mungu. Kwa majina naitwa Lidya Michael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama mnajua mjuavyo kwenye mitandao mmeniona nikiimba mwimbo unaosema Bize, mwimbo ambao nilipewa na Bwana kwa habari ya ujio wa Yesu. Yesu alisema narudi tena. Mliona jinsi nilivyoelezea jinsi watu walivyo bize na dunia na jinsi Yesu atakavyokuja akakuta watu wako bize. Basi leo niko tena kuleta habari nyingine ya kuhusu madhabahu zinazosababisha ukoma. Na Bwana alinipa ile neno la Ufunuo 21 mstari wa 8, amesema watu wajirudi waache kuua. Madhabahu nyingi zilizoanzishwa na maaskofu wengi, siwataji wote, lakini Bwana amenipa tu ili onyo. Mimi sijui, ila mimi nafuata jinsi Mungu alivyosema kwamba wamekuwa na siri nyingi kwenye madhabahu wanapoanzisha. Wengine wamewanyima watoto wa kiroho wasiongezeke, wengine wamewanyima wasipandishwe juu, wengine wamewazuia wasipande madhabahuni, wana mipaka. Lakini Mungu anasema madhabahu si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili yake yeye. Ikiwa ni kwa ajili yake, basi amewainua vipawa na karama nyingi ndani ya makanisa ili kuweka huduma ya masaidizano. Basi Mungu amenituma ili niwaonye wote wale wanaohusika kuwazuia watoto wa kiroho wasipande kuhubiri Injili au kufundisha kwenye madhabahu ikiwa wamepewa kibali. Mungu anasema kibali, yeye ndio mtoa kibali. Kwa hiyo ni vizuri kuwaruhusu wale watoto wa kiroho wanaokuja kwa kasi ambao wanakuwa ndani ya kanisa wapewe nafasi ili Mungu ajitukuze mwenyewe kwa kazi yake. Haleluya. Basi utasoma ile Ufunuo 21 mstari wa 8 na mstari ule wa 27 unaosema waoga, wauaji na wazinzi na kadhalika na kadhalika hawatauona ufalme wa mbinguni. Bwana amekasirika sana, anasema hamtaona ufalme wa mbinguni. Wewe unayefanya hivyo vyema ukatubu. Na amesema toba ifanyike kwa yule ambaye anajijua. Kuna watu wanajijua kwamba wamefanya hivyo, wamewaua watoto wao kiroho kwa kuwachimbia na kuwa mashimo na kuwaombea vifo. Haleluya. Wamewaua kiroho, na wengine wamechukua ile neema, wanaichukua ile neema ili iwe ya kwao. Wataki wawazidi viwango, yaani mtoto hawezi kumzidi baba. Haleluya. Basi kama umefanya hivyo ndugu yangu, jirekebishe. Asante sana wewe unanisikiliza na Mungu akubariki na kushukuru. Basi Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili nimefikisha, na mimi sitadaiwa juu ya mtu yoyote. Nimesubutu kusema kwa sababu umesema unitumie ujasiri wangu nisiogope. Nami nimetumia ujasiri kuongea na watumishi wako kwa wale wanaohusika na hili neno, ili wakapate kutubu na kukurudia katika jina la Yesu. Nami sitadaiwa tena damu yao juu yangu katika jina la Yesu. Amen. Bye bye.